Lakini tumefuatana na makamanda wa polisi wa usalama barabarani, tunao makamanda wa jeshi la uokoaji wako hapa, lakini tunao waheshimiwa madiwani nao ni mabalozi, tunao viongozi mbalimbali, watakuja mmoja mmoja, watajitambulisha na tutaweza kusikiliza kile ambacho kimetuleta hapa. Lengo kubwa la kuja hapa, tumezindua leo zoezi letu au kampeni yetu ya abiria paza sauti, kwa kifupi tunaita APS. Hii ni jukumu ambalo tunalo sisi wote abiria tunaotumia vyombo vyetu vya usafiri, haisi au basi au chombo kingine, pikipiki na vitu vingine, tunaotembea barabarani, wote tunahusika na jukumu hili. Tuna kauli mbiu yetu tunasema jukumu la usalama barabarani ni jukumu letu sote. Hebu tuanze na hilo. Nikisema usalama barabarani, wote tunaitikia ni jukumu letu sote. Usalama barabarani, usalama barabarani, jukumu letu sote. Asante sana. Hiyo ndio tuende nayo kauli mbiu. Moja kwa moja nimkaribishe balozi kutoka Mwanza aanze kuzungumza hapa na abiria na madereva wote waliopo hapa. Karibu ndugu yangu, utajitambulisha na utatumia dakika chache ili baadaye tuendelee. Karibu.
Usalama barabarani, jukumu letu sote. Mimi kwa majina naitwa Nebert Mambi, ni balozi wa usalama barabarani, nikimwakilisha mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza. Nimekuja hapa kusudi tuweze kukumbushana, na kukumbushana kwenyewe ni mambo ya usalama barabarani na kujaribu kuangalia kati ya abiria na dereva na kondakta, kila mmoja ana haki zake. Tukirudi kwenye haki za abiria, abiria anayo haki ya kuweza kukuuliza swali ambalo litakaoweza kumrahisisha yeye aelewe kwamba gari yako iko vipi, kwa nini nagonga, kwa nini iko hivi. Hasa upande wa haisi. Haisi kuna tatizo moja kubwa sana ambalo huwa hatuwezi kukubaliana nalo. Sasa inabidi tubadilike. Haisi inabidi tubadilike. Haisi inajaza sana abiria kupita kiasi, lakini kuna lugha moja wanaitumia kwamba usipojaza abiria na faida upati. Kumbuka kwamba usajili wako ni wa watu wangapi? Wengine ni 15, wengine 16, si ndio? Lakini utakuta haisi inabeba watu 30. Lakini pia tunaenda kwenye mwendo. Haisi wana tatizo la kukimbizana sana. Sasa abiria, sasa tunarudi. Abiria mnao wajibu wa kuweza kumkemea dereva asikimbie mwendo mbaya, kwa sababu ikitokea ajali mara nyingi madereva huwa wanakwepeshea kwa abiria, na sekunde tu ikitokea ajali dereva huwezi kumuona. Kwa hiyo jambo hili ni la kwetu abiria, lakini pia mkiweza kumkanya dereva akashindwa kukanyika au kuelimika, kinachofanyika sasa, kuna namba za taarifa. Angalieni kwenye hivyo vipeperushi, kuna namba za taarifa usalama barabarani Tanzania. Toa taarifa pale ulipo, tatizo linalowakabili na mnakoelekea na namba ya gari. Inakuwa ni rahisi sana kwa wapiganaji wetu barabarani kuweza kutoa msaada kwa haraka. Lakini jambo lingine, abiria pia. Abiria kama tunaweza kunywa soda au maji, tujitahidi sana tusitupetupe maganda ovyo nje, kwa sababu watoto utakuta wanakimbilia yale makopo. Kumbe kipindi cha kukimbilia nyuma kuna gari nyingine inakuja, unaweza ukatengeneza ajali ya yule mtoto kwa sababu wewe ndiye uliyeweza kutupa lile kopo, yeye akaokota. Unaona? Kwa hiyo hayo mambo ni ya kuyaangalia sana. Lakini mambo mengine kwa upande wa kondakta na dereva, kauli kwa abiria wenu jaribuni kuiangalia sana. Kauli, elewa kabisa hiyo gari ni kwa ajili ya hao uliowabeba. Wakikuzuilia hiyo gari wewe na kondakta wako siku nzima, ina maana hata mkate wa kila siku huwezi kuupata tena, si ndio? Jambo jingine, dereva, wakati unaendesha gari sio muda wa kuongea na simu.
Unaweza ukapata simu ya ghafla ya kukushtua ukasababisha kitu kingine. Kwa hiyo mimi natamani sana wakati wa kuendesha chombo chako cha moto unajitahidi sana kuweza kuzingatia hayo, si ndio? Lakini kuna kitu fulani ambako wengi wanakaona ni kadogo sana. Huwa kuna redio humo au na nyimbo. Kuna nyimbo zingine utakuta mtu amekaa na mama yake. Kuna nyimbo zingine yani mle ndani mpaka unaona aibu, nimepanda hii gari ya nini? Si ndio? Kuna nyimbo za udhalilishaji. Tujaribu kuangalia nyimbo tunazoweza kupiga. Ni sawa gari na redio, kuna mziki na nini, lakini kuna nyimbo nyingine mle ndani zinaleta shida kidogo, kiasi kwamba hata siku ya pili mtu akikuona hawezi akapanda hiyo gari kwa sababu ina nyimbo ambazo hazina maadili. Si ndio jamani? Usalama barabarani jukumu letu sote. Mimi naamini tunakuwa tunaelewa, na kuvunja sheria za usalama barabarani kwa watu wa haisi ni makusudi, sio bahati mbaya, kwa sababu wewe unasimama popote, si ndio? Kusimama popote, hiyo tayari umevunja sheria. Kuna vituo, tunajaribu kuangalia vile vituo vilivyowekwa, lakini ukisimama hapa na hapa, hapa na hapa, unaweza ukatengeneza ajali pia, wewe ndo kawa chanzo cha ajali. Basi nasema kwa kumaliza haya, nimkaribishe viongozi wangu hapa kusudi tuendelee na taratibu zingine.